Bado. Unajua tu pale kiingia nimefukuzwa, nimeambiwa sina kazi, yani chochote, yani nipo tu sasa hivi. Sijui mwanangu, nataka unisaidie. Nipe tu, yani nisaidie. Nakuomba unisaidie.
Hivi kwani sasa hivi unatumia dawa gani?
Kuna tu dawa dawa tu najaribu kuchua mkono wangu, lakini naona kama ni vile vile tu.
Ila mimi nataka kukushauri kitu kimoja. Hivi unaonaje ukaenda kumuomba msamaha mjomba?
Mjomba? Hivi inawezekana eti?
Yeah, maana hapo wewe kama mkuu ameshinda kukusaidia pale, naweza kukusamehe na mkono wako huenda inaweza kurudi kwenye hali yake ya kawaida.
Sawa, nitalifanyia kazi.
Hata hivyo rafiki yangu, utanisamehe. Mimi hapa sio mkaaji sana. Mkuu kaniagiza nije nichukue ile misukule.
Jamani, na misukule tena? Hao ndo nategemea kunipikia. Si unaona tu na mkono wangu jamani. Si mniacha hata kamoja.
Na mimi nilipenda nikuachie. Ila sasa hapo ni maagizo ya mkuu. Amesema kwamba nisiache hata msukule hata huyu, niende nao wote.
Jamani, mbona mnanifanyia hivyo? Eh? Jamani, kweni basi na huruma hata japo hata kidogo. Hawa misukule wanategemea kwa kila kitu, kuagiza madawa, kunifuatia kule shambani, kulima, kila kitu, kupika na wategemea. Na haya matatizo mmeleteza nyie, msingeniagiza, yasingetokea haya.
Rafiki yangu, utanisamehe. Mimi mwenyewe sipendi hii hali iliyokukuta. Ila haya ni maagizo ya mkuu. Naomba tutekeleze. Hapa nilipo nimepewa muda. Nimeambiwa ikifika saa 8 iwe nimeshafika. Ona kuomba. Hivi kwanza ile misukule bado ipo kule kule?
Bado ipo, lakini mwambie basi mkuu anachokifanya sio. Na mimi sijapenda.
Sawa. Lakini hii ni kazi. Na ukipewa kazi lazima utekeleze. Inawezekana labda wewe ndugu yangu sikujua, lakini
sasa jamani, kama amechukua hizi misukule nitakuwa mgeni wa nani? Na kakangu mnajua kabisa amesafiri. Hata nipikia nani? Nitaenda mimi mwenyewe kulima na mkono wangu umekuwa kiduchu. Jamani kweli.
Pole sana. Ila sina muda wa kupoteza. Ngoja nihifadhi.
Jamani, haina shida.
Oya. Mimi naona kabisa Maza na dalili za kuachana naye.
Kwa nini tena uachane naye shemeji? Wakati mnapendana.
Yaani mwanangu huwezi amini. Maza yake yani ametukazia kinoma noma. Jana mama yake amenikuta naye yule demu. Oya. Yaani alituwashia moto, alitufokea, alitutukana. Yaani hapa nilipo mimi nimeona ni bora tu nichukue maamuzi. Yaani hapo cha kufanya mwanangu ni kuachana naye tu yule demu. Maana ishakuwa kisanga. Inatosha.
Sasa sawa, inatosha. Lakini kwa mimi ninavyojua shemeji anakupenda tena anakupenda sana. Sasa kwa nini sasa mama tena anataka watenganishe? Eh? Sasa hapo wewe yaani ukisema ukate tamaa mapema, nadhani shemeji atakufikiriaje?
Sawa mwanangu, unachokiongea kiko sahihi. Lakini shida, ujue mimi sasa hivi napitia wakati gani? Yaani napitia wakati mgumu sana.
Wakati mgumu kivipi? Sasa yani hapo wewe ukisema uachane naye shemeji, inatakiwa yani ukaze moyo, mvumiliane yapite.
Yaani mwanangu, shida wewe hujui. Unasema tu lakini haujui. Yule mama ni mnoko. Yule mama anaongea yani kama cherehani. Alafu kikubwa zaidi kilichoniuma, tena naambia mimi nizae naye.
Uzae naye tena yule mama.
Nizae na yule kibibi.
Yani hilo ni tusi kubwa sana. Yani uzae na mamake.
Shangae sasa. Yani ndio hivyo.
Kazengua. Sawa, inauma. Lakini itabidi ukaze. Mvumiliane.
Mwanangu, vipi kuhusiana na shemeji?
Huyo tushaachana naye huyo, lakini bado kana niganda ganda. Yaani najutia kwa nini nikatongoza huko. Yaani hapo kwanza kipindi ni kifupi. Nakichukia. Hebu tuende zetu tukatembea tunyoshe na miguu. Unajua?
Nishachoka.
Mama.
Hey,
Mama. Sisi tunataka tutoke kidogo.
mnaelekea wapi?
Tunataka tuelekee huko sokoni huko tukatembee tembee.
Basi mkifika huko mkaniletee dawa ya mswaki.
Haya mama.
Hii hapa hela, mkaniletee dawa ya mswaki
Mama, tukalete dawa ya shilingi ngapi?
ya shilingi 1500.
Si twende.
Haya.
Haya mama, baadaye.
Haya baba.
Hivi kweli mjomba aweza kanisaidia kweli eti? Na akinisaidia nikipona mkono wangu, haki ya Mungu nakuwa chawa wake mkuu. Basi.
Anongo msukule. Pia. Nuku msukule. Kuanzia leo mimi ndo kiongozi wenu. Azam ya kushika. Endeni twende kwa mkuu.
Inaonekana hamuli. Haya, tugende kaya kwa mkuru. Hai. Haya. Shika hao mkimbili.
Maana sio kwa ubuyu ulionao na ninavyokujua wewe. Ya niambie.
Na ubuyu basi. Nikwambia jana alionikuta.
Aya, niambie yapi tena hayo?
Mjasi nikaitwa na shemeji yako.
Ehe. Ikawaje?
Yaliyotukuta. Mama si akatokea.
Toba toba, ikawaje?
Hey. Akaanza kutukana mara wewe nimeshaukataza uka na wewe kijana. Yaani akaongea ni mengi mengi. Unajua hata sikutamani. Ila basi.
Baada ya hapo sasa, yani yalikuwa mazingira gani kwanza?
Kwa tumekaa juu ya mti. Tulienda kule, aliniita sawa. Nikaenda kule karibu na kwa rafiki yake. Nakukaa sasa hivi. Nikamuuliza sasa ushapata chumba? Akasema kwamba chumba kashapata. Nikamuuliza kwamba hivi unanipeleka lini? Siku yoyote. Mara mama yakafika. Nilihemea juu.
She, mambo
Poa shem, vipi?
safi,
Na nyumbani?
si tuko poa.
Oya, huyu sio shemeji yako, huyu anazengua sana huyu.
Mpenzi wangu umefanya nini tena?
Wewe tulia wewe. Yaani shida yako wewe haueleweki.
Nyie vipi? Mbona mimi siwaelewi wanangu?
Anazengua huyu.
Nimezingua kivipi mpenzi wangu?
Oya. Tena mambo ya kuitana eti mpenzi mpenzi mimi sitaki. Na kuanzia leo mimi na wewe ndo basi.
Mpenzi wangu nimefanya nini? Kama nakukosea naomba unisamehe mpenzi wangu.
Oya we. Mimi nimeshaongea nimemaliza. Yaani tuishie hapa hapa, sitaki usumbufu, unasikia? Oya, hebu twende. Achana naye.
Sijui mpenzi wangu ndo nitaendelea naye, maana sio kwa matusi niliyopewa na mama. Sijui rafiki yangu hapo ndo nanishauri.
Mshauri tena? Mwenyewe na majanga yangu.
Majanga gani tena hayo? Maana kwa majanga hatujambo.
Wewe acha tu. Siku moja niko kwa rafiki yangu. Tumekaa pale, mara ghafla akaja mgeni. Yule mgeni kumbe ni anko yake bwana. Sasa mimi nimekaa zangu pale, muda wa kuondoka nikaondoka, kama siku mbili hivi zimepita, nikakutana naye njiani, rafiki yangu na mjomba wake. Mara tukapishana. Kupishana tu anko wake kaniomba namba. Baada ya hapo tukaanza tulikuwa tunawasiliana, ndio hivyo. Mwisho wa siku kaamua kunieleza hisia zake. Nami si nikamuelewa. Ila kilichokuja kunikuta, yule rafiki yangu sasa ambaye ni anko wake, nikakutana naye siku moja, kaniwashia moto. Kaniwashia moto. Yaani hata sielewi inaendaje.
Au alikuwa anamtaka?
Mwenyewe nashindwa kuelewa. Nilibaki pale najiuliza huyu vipi? Au anamuonea wivu? Haijatosha. Nipo zangu nazurura. Naongea na simu. Tena naongea na huyo huyo anko wake. Sijaporwa simu.
Afu nilikuwa nimekuja kwa lazima niongee na mpenzi wangu.
Ndio ishaenda hiyo. Nipo zangu bize bize naongea na simu, mara wahuni hao. Wakanichota.
Au kupiga kelele.
Nitashindwaje? Nilipiga kelele, watu wakajaa pale wakawakimbiza. Hatufanikiwa hata kuwakamata.
Huu ni mwaka wetu wa majanga. Kuvumiliana.
Ndio hivyo tu, nimeshazoea sasa hivi hapa nipo zangu nimejituliza. Hodi. Hodi. Hey. Hey, sema mambo.
Yako nani? Koma. Sema kilichokuleta haraka haraka.
Hivi kakako kweli shemu nimemkuta?
Shem, naongea na wewe.
Hayupo, kafariki.
Ah, Shem, acha uongo.
Kwanza kilichokuleta ni nini?
Niambie, nimekuja kumwangalia mpenzi wangu.
Hayupo, kasafiri.
Shem, niambie kaenda wapi?
Koma, usinisogelee. Kaa mbali na mimi. Sogea kule.
Ndio yamekuwa tena hayo.
Haya, changanya mbarika zako. Sepa. Sepa.
Nenda.
Leta leta tu. Eti kakako kwio. Namtaka shemeji. Shemeji ya nani? Chakula yenyewe kana flati tu. Angekuwa anajua kwamba na hasira na mkono wangu umenifanya ngonde. Na hasira. Niue mtu mimi. We, koma. Na uende mazima. Sina shida naye. Mshenzi nini? Ah, Lozi. Mambo vipi?
Safi, mambo?
Mzima.
Kwa afya.
Nakuona unaelekea hivi. Unaelekea wapi?
Naelekea kwa shogangu kwa mara moja.
Nakuona tu na shamla shamla tu. Sasa nakuona unatokea tokea hivi. Najua huyu akosi shamla shamla huyu. Mashoga.
Ah, shogangu nataka nikuulize kitu.
Uliza, hamna tatizo.
Kuna mkaka mmoja namuulizia.
Kaka gani tena huyo unamtafuta?
Ah, ni mrefu kidogo, mnene, anapenda kuvaa miwani.
Wewe mkei kweli?
Sijui sasa labda ni yeye.
Umesema na miwani.
Eh.
Nani mnene mnene?
Eh.
Ngeni mbili. Naweza kuwa. Nishakupata. Huyo anaweza kuwa ni MK kweli.
Hey.
Unaona hii njia hii?
Eh.
Ita hii njia. Unaona hili barabara hili? Nyumba ya kwanza. Ya pili. Ukoone. Uende mbele kidogo. Utapaona.
Kwa nyumba ya kwanza ya pili nikipiga kona hivi nyumba ya mbele.
Mbele yake sasa.
Ah, nashukuru sasa rafiki.
Hakuna shida.
Tutaonana baadaye.
Haya.
Unajua nini anko? Hivi unajua unazingua sana wewe.
Nazingua nini anko?
Hivi unaweza kuniambia kilichokufanya ukaacha shule ni nini?
Sasa anko, mimi pale nyumbani kwa vile unavyojua, yani mimi nyumbani hanipendi.
Hivi anko?
Na.
Hivi unayozungumza naingia akilini kweli? Dadangu mimi, mama yenu, mama yako mzazi hakupendi, mama yako kweli?
Mjomba, kulingana tu na mazingira, kwa vile kwa mazingira ninayoishi ndio maana nasema hivyo.
Anko, wewe nataka wewe. Mara napata taarifa unavuta sigara. Mara sijui unafanya nini, bangi, wizi.
Anko. Lakini anayokuambia, lakini mimi
Hey, mama. Mama shao.
Marahaba baba, ujambo?
Siamba za siku.
Nzuri tu baba. Za siku.
Naisema mama ni njema.
Lini ukaja?
Na siku kama ngapi? Ila mama umezeeka.
Kawaida tu baba kuzeeka.
Mama yake naenda.
Na wewe umeshakuwa mwanangu.
Mama kawaida tu. Sasa mambo?
Marahaba baba, ujambo? Nzuri baba, za siku.
Naona watu mnazidi kunawiri tu, yani ni kunawiri tu.
Ni hali ya kawaida.
Nakuendesha ise. Naona watu mnazidi kunawiri nawiri tu. Eh?
Sasa nawe kaka ukaenda huko ukasahau kwamba na huko umeachana.
Unajua masomo ndugu yangu. Yaani bila likizo hatuwezi kutoka kule. Umesahau nini labda kwa mfano? Eti mama.
Ukiwa kwenye masomo unapata masomo tu, ina maana inakuwa ni kazi tena.
Ni kweli mama. Yaani ni kweli maana pale huwezi kutoka bila kuruhusiwa. Bila likizo hatuwezi kutoka.
Vizuri baba, umekuja mkamilishe na ahadi yenu.
Mama, ahadi gani unayoizungumzia wewe?
Ahadi kabla mamako hajafa tuliongea wewe na Masa mtaoana. Ndio maana nasema kwa kuwa umekuja mtakamilisha ndoto zenu.
Mama, hivi unajua bado sijakuelewa vizuri.
Utanielewa tu baba vizuri. Kama hujanielewa, inatakiwa kwa sasa hivi tusitishe kwanza, nyumbani kesho uje ili tukae tuongee vizuri.
Sawa mama. Sawa. Lakini haya mama, nitakuja. Kwani mama huko kwa mnaelekea wapi?
Tunaenda tu mbele mbele huko. Ujitahidi kesho uje.
Haya mama. Anko.
Anko.
Hivi umemsikia mama Masa alichokizungumza hapa?
Ndiyo, nimemsikia. Kwani wewe kipindi unaenda masomoni labda ulikuwa na maongezi nao?
Hapana anko.
Sasa ni kwa nini ayaongee maneno kama yale kama ulikuwa huna maongezi nao kweli?
Sina jibu kamili. Nitaenda kesho nimsikilize ili nipate majibu kamili ya maswali yangu.
Basi sawa anko.
Sawa, twende.